Ni 100,000 unapeana kwa mayatima, 900,000 unazichukua wewe unakaa nazo mfukoni, alafu mwenyewe unajiona bonga moja la bwana, unajichikibisho sana, unajiona wewe ndo mjanja, na tuna sisi wengine mafala wajinga kabisa, wapumbavu, hatujielewi. So guys, kuna hichi kitu ambacho mimi kinanikera na kama nitakuwa nakosea naomba msamahani mwanzo kabla sijaendelea. Acha niombe samahani kama endapo nitakuwa nakosea, lakini nimeona singeweza kuendelea kunyamaza. Naona ni afadhali sana ama ni bora sana mimi kuongea, labda mtu mwingine atanisupport ama mtu mwingine ataweza kuungana na mimi kwenye mawazo yangu, aidha ni ya kijinga ama ni mazuri kwako, kwa sababu huenda yakawa ni ya kijinga kwako, lakini kwa mwingine yakawa ni bora zaidi, na kwa mwingine yakaweza kumtoa kutu ya macho ili kesho asiweze kufanya lile jambo ambalo mimi nataka kulikashifu sahihi. Na jambo lenye bana ni lili la kupeana msaada, yani jambo la kutoa msaada kwa mayatima, ama jambo la kutoa msaada kwa walemavu, ama jambo la kutoa msaada kwa watu ambao hawajiwezi, ama kwa watu ambao wanahitaji msaada, yani kwa watu ambao maisha yao yako chini kabisa. Ni vizuri na ni vyema kabisa, na ni kitu ambacho kina baraka na ni kitu ambacho kimeshauriwa sana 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 kwa dini zote zile ambazo ziko kwenye hii dunia. Inashauriwa ya kwamba tutoe charity ama tutoe sadaka ama tutoe msaada kwa watu ambao hawajiwezi. Lakini kitu ambacho nataka kukashifu hapa ni kitu cha kuchukua video ama kuchukua picha ule wakati ambapo wewe unatoa huo msaada. Yani unaenda mahali unatoa msaada, lakini endapo ule msaada, ile time unatoa ule msaada, unapiga video ili uonyeshe watu nje ya kwamba unatoa msaada, ama unachukua picha ili uonyeshe watu nje ya kwamba wewe ni bora sana wa kupeana misaada, ama wewe ni bora sana wa kusaidia watu. So this is why I'm saying this. Kuna jamaa ambaye alikuwa afanya kazi Abu Dhabi, tunajua UAE, na hivyo basi akapata nafasi ya kwenda zake nyumbani. Lakini sasa alipokuwa ni mashuhuri pale Abu Dhabi, na kwa sababu watu wengi sana wanamfahamu, kwa sababu this guy used to be a TikToker na watu wengi walikuwa wanamjua, na alipata maokoto, sijui kama ni maokoto ya kazini ama ni maokoto ambayo aliyapata kutokana kwenye TikTok kwa zile video zake ambazo zilikuwa zinaenda viral, I don't know. Lakini sasa alipofika zake Kenya, ni jamaa ambaye alikuwa anafanya misaada ama anapeana misaada especially kwa hizi home area, tunasemaje ni orphanage homes, eh? Home, wale watu ambao hawana wazazi, wale watoto ambao hawana wazazi, watoto ambao walemavu vile. Sasa alikuwa anapenda sana kwenda peana misaada kule, lakini the thing ambayo sikupenda ama kitu ambacho sikupenda ni kwamba alikuwa anafanya kama content na wale watoto in a way that anataka achukue video, achukue mapicha na wale watoto, akiwaambia sijui amsomee dua, akichukua video ili azieneze, azisambaze kwenye ma TikTok. Sioni kama ni sawa, sioni kama on my side, na kama nakosea jamani, samahanini, lakini kwa upande wangu sioni kama ni sawa. Haimaanishi ya kwamba utapata baraka zaidi wewe watu wakiona ya kwamba unawasaidia watu fulani. Sidhani kama ni sahihi. Nafikiri hichi kitu ni kitu ambacho unafaa ukifanye. Kama tunaambiwa ukipeana sadaka kwa mkono mmoja, hakikisha kwamba huu mkono mwingine hauoni ile sadaka. Nafikiri nimeeleweka hapo. In a way that if you give out, make sure that unapeana kwa wewe mwenyewe tu, unapeana ukijuazi kabisa unatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini usipeane ili upate malipo ya asante kutokana na binadamu wenzako. Binadamu atakwambia asante leo, alafu mwisho wa siku itakuwa imeisha hivyo hivyo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akisikia ile raha ya wewe ushapeana ama ile fadhila ya wewe ushapeana, Mwenyezi Mungu akiamua kukupa wewe riski ama Mwenyezi Mungu akiamua kukupandisha wewe juu ili uweze kupata hicho kipato ambacho umekipata mpaka ukaweza kupeana, my friend, hawezi kufa maskini, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuzidishia na atakujalizia mengi zaidi na zaidi. Na wale mayatima ambao pia umewapea na vile vitu vyako wataweza kukuombea dua zaidi zaidi zaidi. Lakini endapo utachukua video, utinafanya video cameras pale, what are you trying to show? Ni kudhalilisha watoto, ni kudhalilisha watoto. Kuna wengine wanasaidia mpaka watu wazima, tunaona wanasaidia mpaka watu wazima, alafu wanachukua mavideo kamera, wanachukua mapicha wakiyasambaza kwenye ma TikTok, wakiyasambaza kwenye ma Facebook, kwa ma YouTube. Si vizuri, it's not good thing. Msaidie kwa wewe mwenyewe, kwa imani yako wewe mwenyewe kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu pia wewe atajaliza pale mahali ambapo kile kipato kimetoka mpaka ukaweza kusaidia ile jambo ambalo umesaidia pale. And that's, hiyo ndio kitu inafaa ikuwe kwenye akili zetu. Lakini usisaidie just because ya kwamba unataka uonekane na wananchi ama na binadamu mwingine ya kwamba unasaidia ama ya kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kupeana msaada. Si vizuri, it's not good. Hebu imagine Nataka uimagine hivi, mzazi wako amechukuliwa video na mzungu, amewekwa mtandaoni akipewa kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakinunua na pesa yako ya mkononi na ukamnunulia mzazi wako. Just imagine that. Nataka uvae hivyo viatu, ufikirie utasikiaje. Mzazi wako ameangaziwa kwenye ma TikTok, Facebook, YouTube, kokote anaonekana akipokea sukari ya kilo 1 ambayo labda ni 100 shilling, ambao wewe uko na uwezo wa kununua ile sukari, lakini unafanya mzazi wako anafanya hiyo vitu na wazungu ile kwenye mitandao. Utasikiaje roho yako? How are you going to feel? We know and we do understand that there are some people ambao wana benefit from this. Kuna watu ambao wanataka advantages ya kwamba wafanye hivi alafu wapeleke zile video mahali kwa mabwenyenye fulani na kwenda kuwalalamikia kwamba angalia, mimi nasaidia Waafrika, naomba msaada zaidi ama naomba pesa zaidi ili endelee kuwasaidia. Akishaenda kwa wale madola kule ambaye atapewa ili aendelee kusaidia, wallahi I'm telling you, maybe 10% of that amount ambayo atakuwa ashapewa ili ajasaidie ndio zitafikia kwenye wale mayatima peke yake. The other amount itakuwa ni zake peke yake, anazishughulikia peke yake mwenyewe na familia yake, tumbo lake ajaze tumbo lake. Na hii ni makosa makubwa sana, kula mali za mayatima. It's very wrong, big wrong, big big wrong. Ni kama kula moto, ni makosa sana sana sana. Na sitarajii mimi na wewe tukue miongoni mwa wale watu ambao wanafanya jambo kama hilo. Sasa kama wewe ulikuwa na target some of those people ambao wanaishi Uarabuni, wengine pia wafanyakazi Uarabuni wako na ile tunajua kuna mashirika Uarabuni ambao wanapeana pesa, ambao yanapeana pesa na misaada ya manguo na vitu kadhaa kadhaa, wakipeana kwa watu ambao hawajiwezi, especially nchi za kutoka Afrika. Isichukue advantage ya kwamba unapewa vitu ama unapewa pesa ukasaidia mayatima, wewe unachukua vile vitu, unachukua zile pesa zikufaidishe wewe mwenyewe na familia yako. Unapewa vitu, unaambiwa huu mzigo kwa upeane kwa mayatima, ama hili bagi lina nguo za watoto, enda ukagawanye kwa mayatima. Wewe unachukua ile bagi unaenda kugawanya watoto wako, unachukua ile bagi unaenda pia na watoto wako, unaambia chagueni zile ambazo mwapenda, zile ambazo zitabaki mtanipa nizipeleke kwa mayatima. What is that? Ni makosa, sio sahihi, haistahili hivyo. Kama mtu ashakwambia chukua hichi kitu ukakipeane kwa mayatima, get to know that hicho kitu umepewa kwa sababu kimeandikwa ni cha mayatima. Hiyo ni riski yao. Sasa ukienda wapa, alhamdulillah, utakuwa pia mwenyewe ushapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa ushafanya nini? Umekuwa na ile huruma ya kuwapelekea, japo sio wewe ulivinunua, lakini ile huruma basi tu ya kuchukua kusema hivi ni vya mayatima, sitaki kula hata kimoja, uwapelekee, tayari ni thawabu kwako. Lakini utapata wengine wanavipeleana ama wanaenda chakura, wanachakura, wanasema hichi ni changu, hichi nitawapa, si kizuri, hichi ni changu, si vizuri. Na ni vitu ambavyo vinaendelea na ni vitu ambavyo viko, upende ukatae. These are the things that are going on and these are the things that are there. Na niko na uhakika kati ya watu 20 ambao wataangalia video hapa watakubaliana na mimi mmoja, wawili, watatu, ya kwamba ni vitu ambavyo labda wao vishatokea ama ni vitu ambavyo washaona mahali mtu akifanya hivyo na hivyo. Watu wangapi tushawaona ma TikTokers ambao wanajifanya wanatafuta misaada, wanajifanya wanafanya michango ya ukweli na uongo na ukweli, ili mradi afanye nini, ile pesa afanye nini, watie mfukoni. Unajifanya unatuletea mtu ni kiwetu, unajifanya unatuletea mtu ambaye ni mtu ambaye labda hata mazishi sometimes we do see, unapata mtu anachanga pesa ya mazishi na kuchanga ile pesa ya mazishi watu wanachanga pesa nyingi, mwisho wa siku kuna percentage fulani pale ambayo yeye ndio yaitaka na kujihurumisha pale, jamaa tumchangieni, jamaa tumchangieni, na hata changa hata shilingi ambaye asema hivyo. Lakini mwisho wa siku guess what, ile ambazo mtachanga nyinyi, yeye kuna percentage ya 10%, 5% ambayo atachukua yake mfukoni, afu aje aanze kusema mimi nilichangisha ndio maana nachukua hizi. Yashindwa kujua za kwamba zile pesa zimetolewa kwa minajili ya nini, yeye afanya kuzichukua yeye. Umekuja umetuambia kuna mtu ni yatima, umekuja umetuambia kuna kituo fulani cha mayatima, tuchange pesa. Tumechanga kwa udi na uvumba na nguvu na huruma ile ya Mwenyezi Mungu, kwamba tunasema twachanga kwa sababu kesho kuna thawabu zetu pia sisi tutazipata, kwa sababu tumechangia mtu so and so and so. Mwisho wa siku kumbe wewe unatuchangisha vile, alafu pesa kama tumechanga milioni 1 ni 100,000 unapeana kwa mayatima, 900,000 unazichukua wewe unakaa nazo mfukoni. Alafu mwenyewe unajiona bonga moja la bwana, unajichikibisho sana, unajiona wewe ndo mjanja, na tuna sisi wengine mafala wajinga kabisa, wapumbavu, hatujielewi. My friend, hujui ya kwamba wewe mwenyewe ndo unajiona mjinga, ama wewe mwenyewe unajifanya mjinga, wewe mwenyewe ndo unajifanya fala, wewe mwenyewe ndo unajifanya mtu wa ovyo kabisa. Lakini kwa upeo wa mbele hapa huwezi ona, lakini kesho ahera ndo utajijua.
So tuombeni msamaha, tuombeni msamaha wale ambao tushafanya vitu kama hivyo, na tuweze kujirekebisha, kwa sababu hii ni kama motivation napeana, ama hii ni kama kukumbusha na kukumbusha, na mimi mwenyewe pia nakumbusha nafsi yangu, endapo pia mimi nilikuwa na tabia hiyo ya kipumbavu niweze kuacha, na kama wewe pia ulikuwa na tabia hiyo ya kipumbavu, basi uweze kuacha. Ukiamua kupeana kitu, kipeane kwa roho safi, kipeane kwa siri, kipeane ukitarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu na sio kwa binadamu. Siku zote binadamu hata ufanye kipi, binadamu ataku appreciate dakika moja mbili tatu, lakini ukija ukifail, binadamu hakuna kitu chochote ambacho atakumbuka kile ambacho umemfanyia wewe. Hata yatima unaweza ukampa kitu, mwisho wa siku akawa hata kuja kukumbuka wewe, lakini Mwenyezi Mungu hawezi sahau ile fadhila ambayo umeifanya kwa binadamu wenzako, ama ile fadhila ambayo umeifanya kwa mja wake. So let's depend on God, let's do our things, vyovyote vile ambavyo tutafanya, tufanye kwa minajili ya Mwenyezi Mungu, tusifanye kwa minajili ya kwamba binadamu wenzetu waweze kutuona ama binadamu wenzetu waweze kutuangalia na kutupa sifa za mitandaoni ambazo hazitatusaidia popote wala hazitatufanyia lolote wala hazitatusaidia endapo tutakuja tutakwama hapo mbeleni. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.